Utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi. Wewe uliotuletea mateso. Yaani kwa Daudi kwamba Daudi anaamini kwamba Mungu ndiye alileta mateso. Daudi. Maana kama asingepaka mafuta yeye mateso asingepata ya kufukuza. Alikuwa mkimbizi kwenye nchi yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akawa mkimbizi. Ukisema baadaye aliingia akaenda mpaka nchi ya Palestina. Mpaka akajisajili awe mwanajeshi wa Palestina. Yaani anakimbia nchi yake kwa sababu ya Mfalme Sauli. Sasa anasema wewe uliotuonyesha mateso mengi mabaya ya kuwa mkimbizi ndani ya nchi yako mwenyewe, utatumisha tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata wewe kuna mambo mabaya ambayo nafikiri unapitia. Mengine makubwa kuliko hata ya Daudi. Kwenye ndoa, kwenye masomo, biashara, familia, magumu. Na yote ya Mungu ameruhusu kama alivyoruhusu kwa Daudi. Akampaka mafuta, akampa ushujaa, akamua Goliath. Sio kwa nguvu zake, Mungu aliruhusu. Baadaye sasa anaambia sasa kazi kwako. Pambana na huyu Samuel, pambana. Anasifiwe. Lakini akapambana vizuri kwamba hakufanya mambo yote ya visasi. Anasifiwe. Maana sisi ingewezekana tungefanya visasi. Ngoja na mimi mkomoe jino kwa jino. Nakumbuka hapa ilikuwa ni agano la kale. Aliweza kupiga kipengele cha jino kwa jino, maana nini? Huyu wakati agano la kale. Lakini kwa sababu moyo wa Mungu ulikuwa kwa Daudi, akasema hapana. Hapana, sitafanya hivyo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaambiwa visasi tuviache. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Sisi tuko kiwandani, sisi ni kama malighafi. Mungu akishakuokoa anakupea wewe malighafi ili akutengeneze. Bwana asifiwe. Akishakutengeneza ili akutumie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo Daudi alikuwa amewekwa kwenye, alikuwa yuko kiwandani ili atumike. Kwa hiyo yale majaribu yale yalikuwa ni kiwandani. Lengo ni kwamba aendelee kutumika. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu soma Zekaria 13:8 hadi 9. Zekaria 13:8 hadi 9.
Zekaria,
13:8 hadi 9.
neno linasema kitabu cha Zekaria 13:8-9. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali nao. Amen. Narudia Zekaria 13 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo. 9. Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana Mungu wangu. Amen.
Haleluya, haleluya. Hilo fungu tu lilobakia ndio wewe. Haleluya. Wale wengine wamekufa. Hawana muda tena kujaribiwa. Wamekufa. Wewe uko hai ndio Mungu anachukua nafasi ya kukujaribu. Bwana asifiwe. Wewe pale Daudi alikuwa akijaribiwa kwamba ni kweli wewe umepakwa mafuta, ni kweli wewe umemshinda Goliath, lakini bado nataka nikupe mtihani mwingine, mtihani wa uvumilivu. Je, utaweza? Unajua huu mtihani utaweza? Ni kweli umepakwa mafuta, ni kweli umemua Goliath. Sasa nakupa katika mtihani wa uvumilivu, utaweza? Bwana asifiwe.
Mwenzetu Daudi aliuweza. Haleluya. Hebu piga makofi. Haleluya, haleluya. Kumbe kwenye ile shida pale alikuwa anawekwa kwenye kikaango, kwenye kiwanda. Ni kama dhahabu ambayo inaenda kuoshwa ili ing'ae zaidi. Haleluya, haleluya. Na baadaye ilikuwaje? Ile dhahabu ikatoka, ikawa nzuri zaidi. Piga makofi. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Hebu soma Samueli ya pili 2:1-4. Samueli wa pili sura ya 1 hadi 4.
1-4. Ikawa baada ya hayo, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. 2. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebron. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi.
Hapa basi, hapa hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya Daudi kufaulu ule mtihani, amekuwa mnyenyekevu, amekuwa mtu wa kisasi. Wananchi akamwambia, wewe ndio unatakiwa uwe mfalme wetu. Bwana asifiwe. Wananchi wa Hebron wakaandamana, wakasema wewe tunataka uwe mfalme wetu, sio mtu mwingine. Kwa hiyo Sauli akaachwa pale. Wananchi wa Hebron wakasema sisi tunataka mfalme wetu awe Daudi. Kwa hiyo wengine wote wakabaki na kwa Sauli. Ila wananchi wa Hebron wakasema hapana, hii sifa huyu mfalme Sauli hana. Sisi tunataka huyu awe mfalme wetu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yote ni kwa sababu nini? Ule mtihani aliopewa na Mungu ameushinda. Hebu piga makofi. Haleluya, haleluya. Na kama itoshi, ikaendelea. Hebu soma Samueli ya pili 5:1-4. Wa pili sura ya 5:1-4.
Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawakilisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Amen.
Haleluya. Haleluya. Mwanzoni wale wananchi Hebron wakaamua Daudi awe mfalme wa mji wa Hebron, kwa sababu mfalme Sauli alikuwa bado yuko hai. Bwana asifiwe. Lakini watu Hebron wakasema hapana, tumeona sifa yako, tunataka uwe mfalme wa mji wetu, acha huyo aendelee kutawala. Kweli kama watu wa Hebron wakaasi, wakamwasi Sauli, mfalme Sauli. Bwana asifiwe. Sasa hapa baadaye kwenye Wafalme wa Pili, mfalme Sauli amekufa. Alikuwa pamoja na watoto wawili vitani. Yeye alijua wale watoto wale walikufa vitani. Alijua ili asikamatwe. Bwana asifiwe. Sasa walipoona kwamba mfalme wa Israeli amekufa, watu hao wa Hebron wakaenda wakapiga kampeni, jamani, mfalme amekufa. Sasa tufanye huyu Daudi ambaye ni mfalme wa Hebron awe mfalme wa Israeli yote. Mnaonaje? Wakashangilia. Haleluya. Wakashangilia kwa sababu sifa anazo. Biblia inasema wakaenda, wazee wa Israeli wote wakaenda kule Hebron ambapo alikuwa anakaa, akapaka mafuta akawa mfalme wa Israeli yote. Haleluya, haleluya. Hebu shangilia Mungu hapo. Haleluya. Kwa hiyo unaona ule utulivu wake umelipa.
Unyenyekevu wake umelipa. Ndio maana hapa anaandika, anasema wewe uliyetuonyesha mateso, mateso ulituonyesha wewe, ukanipaka mafuta wewe ndio ulinipa mafuta. Mimi nilikuwa kule shambani kule ninachunga kondoo, lakini wewe ndio uliyeniita. Tena wewe ndiye uliyeniwezesha hata nikamua Goliath, sio kwa nguvu zangu. Sasa baada ya pale umeruhusu mateso haya, niwe mkimbizi kwenye nchi yangu, lakini ndio kuna kule kama swala nimejaribu kuomba imeshindikana. Kwa hiyo mateso haya wewe ndio Mungu ndio uliruhusu. Sasa naomba kwa vile uliruhusu, naomba mateso haya uyaondoe. Haleluya, haleluya. Utatuisha tena, yaani tena mateso haya utayaondoa, utatupandisha juu tena tokea pande za nchi ya nje. Haleluya. Yaani ndio anasema kwa vile mateso hayo uliruhusu, sasa naomba mateso haya uyaondoe ili nirudi kama zamani. Haleluya, niwe raia safi. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa na mpango naye kwamba mateso ukiyafaulu vizuri hutarudi kule kucha kondoo. Haleluya. Kule umeshaondoka, utakuwa mfalme, piga makofi. Haleluya. Kwa hiyo mpango wa Mungu ilikuwa ukipita mateso haya unaenda mbele zaidi. Bwana asifiwe. Lakini kwanza mateso uyapite. Bwana asifiwe. Hata wewe pia una mateso ndio ambayo unapitia. Mungu anataka uyapite kwa uaminifu. Ukiyamaliza urudi nyuma, uko kiwandani, wewe ni kama dhahabu unachujwa, uko kwenye moto. Unataka uwe bora zaidi kwa ajili ya matumizi mema ya baadaye. Haleluya. Hebu tusome tuangalie Mathayo 10:22.
Mathayo 10:22.
Ni kila siku. Ndio Biblia inasema mmoja atachukua mwingine ataacha. Kwa sababu wokovu ni kila siku. Ni kila siku. Sasa hapa anasema lakini atakayevumilia hadi mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mwenzetu hapa Daudi alivumilia magumu. Kumbuka Daudi alikuwa ni mpiganaji. Angeweza kuchukua watu wake wapigane na Sauli na angeshinda. Lakini hakufanya hivyo. Yeye alikuwa anaangalia, je, Mungu atapenda? Nikifanya hivyo Mungu atafurahi? Maana duniani huko hapa lengo moja tu, kuyatenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na sio vinginevyo. Tuko kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Daudi akasema hivi, nikifanya hivi Mungu atafanyaje? Mungu atafurahi kweli? Akajua hapana, hatafurahi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwenzetu alivumilia mpaka mwisho. Baadaye Mungu akamwambia hapana, sasa chukua nafasi. Kwa hiyo wananchi wa kwanza wa Hebron wakaasi, wakampa mfalme wa mji. Baadaye alipokufa Sauli akawa mfalme wa Israeli. Yaani kwa hiari yao, wao wenyewe kwa hiari yao. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kwamba baadaye tutaenda mbinguni. Haleluya. Ndio tunaelewa hiyo. Maana Yesu ameenda kule mbinguni kutuandalia makao. Bwana asifiwe. Na tushike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Yesu amesema atarudi tena kutuchukua. Haleluya. Hiyo ni yale ambayo amesema kwamba atarudi tena kutuchukua, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ni maana mwaminifu, hata gaidi. Bwana asifiwe. Hata gaidi kwamba hapana, sasa nimegaidi. Amesema. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu twende mstari wa Mathayo 10:14, Yohana 14:1-3. Kwani ahadi ambayo alikuwa akisema Bwana Yesu.
Yohana
Yohana 14:1-3.
14:1-3. Naye nasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Naam, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwajua njia. Amen.
Haleluya. Hapa ndio tumaini ambalo Paulo analiongelea. Tumaini kama Yesu atarudi kutuchukua kwenda naye mbinguni pale pale yeye alipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Katika Kristo kuna vitu vitatu. Kuna upendo, kuna tumaini. Upendo, tumaini, na tatu. Kuna sawa. Kuna viko vitu vitatu. Lakini kati ya vyote hivyo tunaambiwa kwa habari ya tumaini. Bwana asifiwe. Hii Yesu mwenyewe atarudi, Yesu mwenyewe atarudi. Na Biblia inatuambia yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo sio ukasema kwamba Yesu amegairi, harudi tena. Yaani kwa sababu sio uwezekana, Yesu atarudi. Bwana asifiwe. Yesu hana lugha hiyo. Simesikia tamu hakusema kwa sababu ambazo haziwezekani imeshindikana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu ni yeye. Kwa hiyo hakuna ambacho hakiwezekani kwake. Haleluya. Kile alichoahidi atakifanya, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Biblia inasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunamwona Daudi, Mungu alimsaidia, alimwezesha, akampa mafuta. Tena akamua Goliath. Kwa hiyo kana vitu viwili. Baadaye akaongezewa shida. Akawa wanted, akawa mtu anayetafutwa. Yaani nimemwona Daudi, hela hizi hapa. Mpaka akakimbia nchi yake akaenda kwa Filisti. Akajiunga na jeshi, akawa mwanajeshi wa Filisti. Na wakasema, wewe si ndio ulimua Goliath? Hata hatari wewe hatari. Wakamkataa. Akarudi kwao. Kule kwao hatakiwi. Aliamua kwenda kwa Filisti ili ajiunge, akaambia wewe ulikuwa shujaa wetu wewe. Hatukubali. Daudi akawa yuko njia panda. Bwana asifiwe. Haleluya. Anakutana na mfalme Sauli, hataki kumuua. Anajua kwamba mimi niko na uwezo, anakata kupiga kipande. Akisema kwamba visasi ni vya Bwana. Maana Mungu wangu ni Mungu mwenye haki. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona baadaye Mungu anatoa mamlaka kwa watu wa Hebron. Mtoweni huyo. Haleluya, piga makofi. Haleluya, haleluya. Hata wewe ukivumilia kuna kitu unapitia. Hata leo ukivumilia, Mungu ataambia, hata mbingu itatoa amri kwamba watu fulani hebu msaidieni huyo mtu. Haleluya. Maana amekuwa mwaminifu sana. Haleluya. Piga makofi, piga makofi. Mungu acha yeye anataka ni kwamba tufuate sheria yake tu basi. Amesema kuwa vumilia mpaka mwisho. Vumilia. Daudi alivumilia mpaka mwisho. Huyu alikuwa ni mwanajeshi tena, ni komando. Angeweza hapana, angeweza kuchukua askari akapiga na mfalme Sauli, angeweza. Lakini alisema, je, Mungu, je, nifanyeje? Haya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu au ya kwangu mwenyewe? Daudi alikuwa atimize mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbuka Mungu ndiye aliyemteua Daudi akiwa mchunga kondoo, akisema nimepata kijana wangu mzuri ambayo moyo wake uko kwangu. Wewe na Nabii Sauli, Samuel, hebu nenda kule, nenda kule. Nenda Bethlehem. Yuko kijana wangu nimeshampata, lakini jina hakuambiwa. Akasema nimeshapata kijana wangu ambaye huyu atakuwa badala ya huyu mfalme mwenye kiburi. Kwa hiyo kwa miaka hiyo mfalme Sauli akawa ni mfalme figa tu, lakini mamlaka yakawa yameondolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa nake nini? Hebu tuwe waumini ambao tumejaa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani Mungu yuko ndani yetu. Maana kumbe mfalme yeye miaka miwili ya mwisho alitawala Mungu akiwa hayupo. Mpaka ukisoma mpaka akaamua kwenda kwa mganga kienyeji. Akaambia hebu niambie. Mimi mbona mambo yanaenda vibaya, kuna nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye alipaka mafuta akaishia kwenda kwa mganga kienyeji.
Mwanzoni alianza vizuri, akaishia vibaya. Akaenda kwa mwingine, mwambie jibu, hebu niambie mbona mambo hayaendi vizuri? Wakati jibu analijua. Hakumtii Mungu. Hakumtii Mungu. Kwa hiyo akasema kwa vile ukunitii ufalme wako nimeshaondoa. Wewe maliza miaka yako, lakini ufalme wako, mafuta yako nimeshaondoa, namkabidhi mtu mwingine, tena kijana kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa pia tunajifunza neno. Hata si waumini tuwe angalifu. Hebu tufanye yale mambo ambayo yanampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Mambo mengine kule nje yanakwenda vizuri ni kwa sababu tu hapa kanisani unafanya mambo mazuri. Haleluya. Ukiacha ovyo kuna mambo mengine yanaanguka. Mfalme Sauli alimkosea Mungu kidogo tu, ufalme wake ukaanguka. Ukaanguka. Alimkosea Mungu kidogo tu. Mwanzoni Mfalme Sauli alikuwa akakosea wanadamu. Alikuwa anatumikisha, anapa Mungu yuko badilika. Na ufalme wake ukaishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunajifunza kwamba tujitahidi kumfurahisha Mungu. Yeye ndio sababu ya kutuumba. Mungu ametuumba ili tumfurahishe yeye na sio vinginevyo. Haleluya. Ndio sababu ya kutuumba, tumfurahishe yeye. Sio tujifurahishe sisi, tumfurahishe yeye Mungu. Daudi alipata shida nani Eva, huyu Adamu na Eva walipata shida kwa sababu hakumfurahisha Mungu. Waliingia mambo mengine hakufurahisha. Yaani kama wangeendelea kumfurahisha Mungu, mambo yangekuwa vizuri hata leo. Bwana asifiwe. Basi naomba tusimame.